Sasa tumalizie sasa ili tuliweke clear kabisa sasa. Mimi nataka sasa kwa sababu tutoe sasa ule uadui, lakini pia katika mchezo wa leo sasa pengine sasa Simba sasa wanaenda kukutana na Al Ahly. Kikosi kicheza hapa Benjamin Mkapa, watu wengi walilalamika kwamba Moses Phiri angetakuwa aanze, Miquissone angetakuwa asianzishwe, Baleke angetakuwa aanze, winga za huku zitakuwa zimechoka. Pengine sasa washauri basi sasa leo kikosi pengine washauri tu bana, kikosi hichi bana, jitahidini bana, waanze nacho kikosi gani leo?
Simba.
Ushauri.
Mimi kwa kikosi changu cha Simba, kwa kusema kwa ushauri, golikipa wamweke yule dogo yule.
Asante.
Yule aliotoka sijui KMC ile.
Anaitwa nani yule? Namfahamu.
Ehe, wamweke yule dogo. Unaona bana? Wamweke yeye. Alafu hapa kwenye namba 4 hapa. Huyu Makondo huyu. Kondo huyu. Asha Maloni huyu. Huyu Asha wamweke bench kwanza.
Wamweke bench.
Ehe, hapa acheze Kennedy Juma.
Kennedy Juma.
Ehe. Alafu huku pembeni Shabalala acheze, aanze. Unanielewa vizuri eh? Huku pembeni Zeli Mwenda acheze, Kapombe apumzike. Sawa eh? Naweza kaingia hata kipindi cha pili. Lakini acheze Zeli Mwenda. Tunakuja namba 6. Namba 6 Nzamilu. Sawa eh? Sikilize hiyo jambo nenda nalo hapa.
Sikiliza kwa makini.
Tunaenda namba 7. Kibuda Kibude.
Rastaman.
Naenda namba 8. Sawa eh? Namweka hapa, namweka Kanuti. Namweka Kanuti. Sawa. Juu nasogeza Ngoma. Mimi ninachotaka hapo ujue kukaba tu.
Kama maana ni sehemu ambayo kwa sababu hata mechi iliyomalizika inaonekana kama kushambulia na shambulia kwenye kukaba wakabi pamoja.
Mimi nataka kukaba hapo. Ujue naweka nipanga hivyo kwanza mtu aelewe kwamba mfumo gani anakuja mfumo gani huyu. Umeelewa? Mimi nataka kukaba. Sawa eh? Ikipatikana mashambulizi yaende. Sawa eh? Yaani juu unamsogeza Ngoma. Ina maana Ngoma anacheza kama namba 10. Saido atoke ubavu wa kushoto. Sijui unaelewa vizuri hapo. Saido atoke ubavu wa kushoto, Kanuti namba 8, 6 nani Nzamilu, 10 akasimame Ngoma, sababu anaweza kucheza 10. Sababu yule yani mfungaji. Umeelewa? Pale juu unasimamisha Baleke. Sijui unaelewa vizuri. Wa kuvizia. Sasa hapo unatengeneza nini? Tunatengeneza kitu kama counter attack fulani. Tunakaba sana. Alafu huku pembeni Saido anakimbia. Kibudini anakimbia. Baleke abaki kule juu. Umeelewa? Timu ikielemewa hapa ina maana tunakuwa na midfield wakabaji wangapi hapa? Watatu. Kuna Nzamilu, kuna Kanuti, kuna Ngoma. Umeelewa vizuri? Alafu huku Zaili Mwenda yupo. Sawa. Na yeye vile vile namba 2 yuko fiti. Ina maana huku Shabalala na yeye mkongwe. Sawa. Huku nyuma Kennedy ana ubavu. Hana malingo malingo. Unielewe? Ama beki wawili ndio maana nikampumzisha yule kwa sababu hao wote wanataka wanapanda sana.
Ila kurudi anachelewa.
Kurudi anachelewa. Shemaloni anapanda, ana tamaa ya kwenda kushambulia na yeye. Anaweza kana mpira akawachia mapema mpaka anafika ile dimba la kati lile. Yeye anao tu. Ana tamaa nyingi, kurudi mtihani. Huyu naye vile vile Inonga ana kitu yani ina maana sifa. Umeelewa? Ehe, sifa. Sasa ninapomweka huyu Kennedy Juma, Kennedy Juma acheki na mtu. Ana masiala, ye kazi kazi. Na hata beki zote za maana, beki yote akileta malingo akai kutoa boko. Beki ya malingo yoyote haikai kutoa boko. Unamwona Baka Yanga hatoagi boko. Unamwona Jobu Yanga hatoagi boko. Sawa, unajua kwa sababu gani?
Unamuona Yao Yao hana maringo, atoagi boko. Unamuona dogo huyu Kibabage hana maringo, atoagi boko. Unamuona Mwanyeto anatoaga maboko. Sababu gani? Yaani kuna mtu ukishojiweka, yani beki ukishojiweka wewe unajifanya wewe una control sana, ujifanye wewe unataka mambo mengi, unataka sijui nini, wewe lazima utatoa boko tu.
Hata wewe.
Lazima utatoa boko. Sasa kutoa boko sio kwamba hata hawa wengine watoi boko, wanatoa, lakini mimi hapo nimepumzisha huyu mmoja Ashamaloni. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu namba huyu Kennedy huyu kama mtumwa fulani. Kama mtumwa fulani, kama alivyokaa Onyango.
Backup.
Unajua hawa wote hawa wawili hawaendi mipira ya moto, hawaendagi sana. Hawaendi. Hawa wawili Ashamaloni na huyu mwenzie huyu haendi. Kipindi yuko Onyango pa mipira yote ya moto, mipira yote ile ya moto ile anacheza Onyango.
Peke yake.
Mipira yote ya moto Inonga anapata mipira ile block sifa anachukua, anafanya hapa hivi. Umeelewa? Ngoma inaondoka hiyo. Anafanya hapa hivi, ngoma inaondoka hiyo. Sasa mimi nimeweka hivyo ili hii namba 6, namba 8, namba 10 kuwalinda hii backline ya nyuma hii. Maana yake wakabaji mno, kwa sababu leo wale Al Ahly watacheza mpira wa spidi mno. Umeelewa? Watacheza mpira wa spidi mno. Alafu watapita pembeni, watapita kati, watapita kati, pembeni, watapita kati. Ina maana mchanganyo utakuwepo mwingi Al Ahly. Kwa jinsi wakiwa kwao ndo wanavyocheza. Walinichezea Ibenge mitindo hiyo hiyo. Ikawa Ibenge haelewi kwamba hawa wako wengi, wako nusu, wako wamezidi au wako vipi. Sawa? Na ndio maana nikasema lazima niweke viungo watatu wakabaji pale. Chama tusubiri. Yaani mimi Chama namsubirisha. Saido kushoto, Kibu Denis kulia, 10 Ngoma, umeelewa? 6 Mzamiru, 8 Kanuti, 9 Baleke. Sawa. Zeli Mwenda namba 2, namba 3 ndo mzee wa nani huyu? Huyo huyo.
Shabalala.
Shabalala. Namba 5 hapa abaki Inonga, namba 4 abaki Kennedy. Golikipa huyu abadilishwe.
Kuona maana yule maana goalkeeper ni Hussein Abel, Adakele.
Yule dogo yule anatoka sijui KMC alikuwa wapi? Yule bonge la kipa yule. Sawa? Huyu kwanza apumzishwe leo. Hii mechi ina pressure leo hii. Hii ina mishuti ujue hii. Mechi ya leo ina pressure. Sijui labda wenyewe kwa kuwa mmenishauri mie kikosi changu mimi ndio iko. Sawa? Lakini kukutaka kusema nini? Hiki kikosi ni nini? Hiki kikosi hakitafungwa magoli mengi.
Sababu kwanza maana sehemu
Hakitafunguka. Hiki kikosi hakitafunguka. Hiki kikosi kinavizia nayo mashambulizi. Inapopatikana nafasi, hawa wawili wanajua kuataki. Kibu Denis anamsaidia Zaili Mwenda.
Sawa sawa.
Sawa, Saido huyu Shabalala wanajuana. Sawa, ina maana yake sababu Kibu Denis kwenda mbele kurudi anaweza. Ina maana ndio maana nikasema Kapombe abaki kwa sababu tayari energy imefanya imeenda. Hata siku ile umeona ilikuwa anatiririka kwake tu. Ilikuwa anatiririka kwake tu. Ilikuwa anatiririka kwake tu. Maana yake hapa akimweka Kibu Denis huku, huku naye Shabalala, huku naye Saido, hapa kati ndio yule niliowataja. Chama atapozesha mpira. Huu mpira inabidi Simba wapate matokeo. Sio sare. Umeelewa? Kama sare kupunguza magoli ili wapite hivyo kwamba tujafungwa sawa, lakini kama anataka sare tujafungwa ndo wapange kikosi hiki. Wakisema Chama ndani, Saido ndani. Unaelewe? Miquissone ndani. Au akisema Miquissone ampumzishe, Saido ndani, Chama ndani, huyu nani Ngoma ndani. Alafu kwa kambadilisha mmoja tu. Itaanza haida. Sarasa, hamsa. Lahya, ya mikui, ya faragha, ya yani hapa sasa. Mimi naenda kuchukua kile mbala changu leo najifunga. Unaona ninaangalia mpira, nyumbani kwangu sina mushkili, sina noma.
Tunaona kutana nini Kiarabu?
Baada ya hapo sasa, itakuwa kilugha Kiswahili hapa siwezi. Kei kutana nayo, yani Kiarabu. Hawa ya raqab, ya habib, ya laham min kulli ya safarat, ya hamil min kulli, ya shalaf. Yani hapo itakuwa Kiarabu tu kwenda mbele mpaka yani sijui lugha. Sijui Kisegeleko, sijui Kizaramo, sijui Kimatumbi, sijui Kigido, wala Wala Kisukuma. Yaani hapo itakuwa lugha ya Kiarabu tu. Yaani watakoma katika vijiwe. Naenda katika vijiwe, naenda kuagiza kahawa, nasema Allahu.
Inabidi tuende wote.
Naenda pale nasema ya na yuhalqaru hamas. Yani kasata taiagiza ile. Wa ya hamasuli ya hachka. Yani hapo itakuwa sasa kama hawezi kuuza navaa kanzu.
Hiyo imeisha.
Imeenda hiyo. Hiyo imeenda. Leo 4. Leo 4-3. Sasa kama hawa wazee wa kubeti watajijua wenyewe. Watajijua wenyewe. Wanapotaka kwenda kubeti, mahiti inaenda kukukuta, mahiti lingangania share lakini sio hii. Mahiti leo kangangania share waso hii ya Simba hii. Mahiti leo kangangania share ile kina Marazoni waso.
Sawa sawa.
Hilo ndo Zamalek iko miaka hiyo. Sawa. Baba, miaka hii ya nyuma Valo, yani yule nemo Matola yule. Hajawahi kupatikana mchezaji pale Simba sasa hivi kama Matola. Hajawahi. Hatari. Yule tunamuita Veloni miaka hiyo, Veloni kweli. Alafu kuna miaka hiyo kulikopo kizazi cha mwisho ndo kina Shani hawa. Shani Rashid huyo hatari. Huyo ukikuta katikati, ukimkuta kati, alioanzisha kuvalisha watu makanzu na kuvua. Shani Rashid. Sijui sasa hivi yuko wapi, sijui yuko Sudan, sijui yuko wapi. Yaani yeye anakuvesha, alafu ukigeuka anakuvua. Alafu anakuja mwingine anakuvesha. Yaani Shani kucheza mpira alafu ukaisha bila Shani kuwavesha makanzu wachezaji watano. Sio Shani. Hatari control la hapo. Alafu niambie alikuwa na utamaduni gani? Alikuwa kama Mwarabu. Umeelewa vizuri? Sasa sio kizazi hiki cha kinaonana hiki. Mimi nasikitikia Simba. Ngoja nisikitikie kidogo. Ah, Onana. Onana hata ukinipa mimi kwenye timu yangu ya Mipango FC, yani simweke Onana. Onana kwenye timu yangu mimi ya Ndondo kapo hapati. Onana hawezi kupata namba. Mimi mwenyewe nikijifyatua hapa kwa na kitambi kutoa kitambi, Onana mimi anipati kwa mpira. Anipati kwa mpira. Yaani Onana unanisikia. Sasa ndugu mtangazaji, mimi nasema Mashushu TV. Simba leo yotoka yote kikosi nilichokipanga mimi wakipange hiko.
Wakianza nacho.
Wakianza nacho wata talent, yani talent itakuwepo nzuri. Lakini wakiwa na tamaa ya kusema waweke watu wa kucheza wa majina wa kushambulia, wanakoga. Wanakoga. Wanakoga kabisa yani.
Shukuru sana.
Asante.
Yes, bana mtazamaji wa Mash TV, tulikuwepo na mzee wa Kilinge. Yeye ameweza kutoa mtazamo wake kwa watani wake, akaweza kuwashauri pengine katika mchezo huu wa leo, ikiwa ni mwendelezo wa michuano ya African Football League, ni hatua ya mkondo wa pili, ambapo hatua ya mkondo wa kwanza, mechi ya kwanza ilifunguliwa hapa Dar es Salaam Tanzania ndani ya Benjamin Mkapa, na mechi ikamalizika kwa sare ya magoli 2-2. Na sasa leo majira ya saa 11 kamili kule Cairo, Misri, ni mechi ya marudiano sasa, ni Al Ahly wenyewe dhidi ya Simba Sports Club. Na umeweza kumsikia mzee wa Kilinge akishauri kwamba leo Simba ingie na viungo watatu, kwa maana mechi ya leo inahitajika kukaba sana, kwa sababu mechi iliyomalizika Lupaso tarehe 20 walikuwa wakishambulia wanashambulia, lakini kwenye kukaba wanakuwa wakabi kwa pamoja. Je, ni Al Ahly ama ni Simba? Nasema dakika 90 na pale majira ya saa 11 kamili ndiye mhukumu na Pilato katika mchezo huu wa leo. Mashabiki wa Simba, huu ni ushauri kutoka kwa mtani wenu Young Africans, mzee wa Kilinge akiwashauri pengine mkianza na kikosi hichi basi yale matumaini ya kusonga katika hatua inayofuata nusu finali pengine mnaweza mkasonga, lakini mkiingia mkienda kombo the way mkipitisha kile ambacho mmekiongea basi leo kiama amesema kina wahusu. Mimi sasa kama michezo wako wale watu Super Defense kwa ripota wa Mash TV official mtu msomaji kule Instagram, Facebook, Twitter napatikana kama hivyo, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter kote huko.